Hali gani mtazamaji wa Jambo TV? Jana Aprili ya 16 ya mwaka 2025, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Wegesa Heche akiwa katika mkutano wa hadhara jijini Dar es Salaam katika jimbo la Kibamba alizungumza na wananchi hao akiwahamasisha siku ya tarehe 24 kuhudhuria katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufuatilia kesi ambazo zinamhusu mwenyekiti wa chama hicho taifa Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa anashikiliwa rumande. Baada ya John Heche kuzungumza jana, leo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liliweza kumjibu John Wegesa Heche kwa kile ambacho alikizungumza. Hii hapa klipu ya yale aliyozungumza John Heche, kisha utasikiliza yale ambayo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kamanda Muliro Jumanne Muliro ameweza kuzungumza, kutoa onyo juu ya kuhudhuria kwa watu hao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Ndugu wa Tanzania, Lissu yuko ndani na sisi tumerudi hapa. Hatutaondoka Dar es Salaam hii mpaka baada ya kesi. Tunahitaji wote tarehe 24 tukutane pale Kisutu kumuunga mkono na aone Watanzania wanamuunga mkono. Akiletwa pale aone Watanzania wanamuunga mkono. Na tutawaalika mabalozi wa nchi zote, tutaalika nchi zote za nje. Hatutafanya fujo, na ninawasihi usibebe hata jiwe, beba kopo lako la maji, funga kitambaa cheupe hapa kuonesha tunataka amani, lakini tunamuunga mkono kiongozi wetu tarehe 24. Na sitaki mshangilie hapa na msionekane. Sisi tutakwenda mtaa kwa mtaa mpaka tarehe 24. Tunataka siku hiyo pale Kisutu pasimame stand still. Wangapi wako tayari watakaojitokeza siku hiyo? Kama unaendesha bodaboda, kuacha siku moja haitakuzuia kura. Kama unapika chai, kuacha siku moja haitakufanya ufe. Ukiacha siku moja ikabadilisha maisha ya mtoto wako apate elimu bora, anufaike na rasilimali za nchi hii.
Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imekuwa pia ikifuatilia matamko mbalimbali na mipango ya baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema ambao wamekuwa wakihamasisha watu kukusanyika tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025 eneo la mahakama ya Kisutu, huku katika mipango yao na mipango ya chama hicho wakilenga kufanya vurugu kwa lengo la kushinikiza mamlaka za kisheria kumwachia mmoja wa mtuhumiwa ambaye anafahamika kwa jina la Tundu Lissu anayetarajiwa kupelekwa mahakamani siku hiyo ambayo nimeitaja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawakumbusha wahusika kuwa mahakama ni mamlaka za kisheria zilizo huru na ambazo hazipaswi kutishwa au kuingiliwa wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaanza kwa kuwakumbusha wahusika kuwa mahakama ni mamlaka za kisheria zilizo huru na ambazo hazipaswi kuingiliwa wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Mamlaka hizi hazipaswi kutishwa. Jeshi la Polisi kama msimamizi wa sheria haiwezi kutoa fursa ya mahakama kutishwa wakati ikiwa inatekeleza majukumu yake ya kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Linaendelea kuwatahadharisha watu wote wanaohamasisha kuhusiana na nia hiyo ovu. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu wote wanaohamasisha, lakini wale wote wanaopanga kutekeleza nia hiyo ovu kuwa wasishiriki kwenye mpango huo. La Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kali. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kali kuwa wale wote ambao wanapanga mpango huo ovu wa kufanya vurugu au fujo kwenye eneo la mahakama.
Baada ya John Heche kuzungumza, kisha Kamanda Muliro naye kujibu kile ambacho alikizungumza Heche, leo wakili msomi Peter Kibatala, ambaye kwa siku nyingi amekuwa akiwa karibu na chama hicho na kuhudumia lakini pia kusimamia baadhi ya kesi za wanachama na viongozi wa Chadema, ameandika andiko baada ya Kamanda Muliro kuzungumza kile alichozungumza. Kibatala anaandika, chini ya mamlaka gani Kamanda Muliro? Amri yako haina msingi wote kisheria. Sheria inaelekeza kuwa mashauri ya jinai isipokuwa yale yanayofanyika kwa faragha in camera yafanyike hadharani na umma upewe nafasi ya kushiriki. Soma masharti ya kifungu cha 186 kipengele cha kwanza cha sheria ya mwenendo mashauri ya jinai sura ya 20 toleo la mwaka 2022. Kama mna mawakili waliobobea miongoni mwa maafisa wenu, waombe rasmi mahakama kumtenga umma kwa mujibu wa kifungu cha 186 kifungu cha kwanza B kipengele cha kwanza kidogo na cha pili cha sheria hiyo tajwa. Nasi tutashughulika kisheria ipasavyo. Acheni kuendesha mambo kana kwamba kubeba silaha kunawapa uhuru wa kuvunja sheria. Si Lissu ni mahaini? Basi waacheni watu waje wamshuhudie mhaini huyo sasa na jinsi anavyoshughulikiwa kwa mujibu wa sheria, ili nao wasije wakafanya uhaini. Mnajificha nini? Waheshimiwa, Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Dar es Salaam Kisutu, nyinyi ni huru, sio tawi la polisi. Msiwaruhusu polisi kuamulia namna ya kuendesha mashauri ya kisheria. Polisi wanaweza kutueleza namna ya kufika vituo vyao vya daraja A, B na C tu, si mahakamani. Haya ni majibu ya wakili msomi Peter Kibatala kwenda kwa jeshi la polisi juu ya kile ambacho amekizungumza Kamanda Muliro Jumanne Muliro.